Kapteni wa Magufuli, tunaona mchezo wenu wa kwanza mkicheza na Young Boys, lakini mnapata ushindi wa magoli mawili na goli la mwisho likifungwa dakika za jioni. Ni kitu gani ambacho mlikifanyia mazoezi kuwawini Young Boys kwenye mchezo wa leo?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa mchezo mzuri wa leo. Wapinzani wetu walikuwa wazuri. Lakini na sisi tulikuwa wazuri. Mwenye nacho amepata. Ilikuwa riziki yetu tu kushinda mechi ya leo kwa kweli. Walikuja vizuri, mwalimu alituelekeza, tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeshinda, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Tunaona kwenye dakika 90 za mchezo pale katikati ni kama Young Boys waliwawini baada ya kuona wamerudi wakiwa mnaongoza goli moja, lakini huku mwishoni mkapata goli la dakika za jioni. Unahisi pale katikati ni nini ambacho kilifanya Young Boys wakawawini?
Siku zote kwenye mpira mtu ambaye anaongoza na mtu ambaye anaongozwa, mtu ambaye anaongozwa anakuja na pressure kubwa sana ya kubadili matokeo. Lakini mwalimu alituelekeza kwamba goli moja sio goli. Unaona, muda wote inaweza likarudishwa. Kwa hiyo punguzeni tempa, chezeni mpira, tulinde goli, tulinde, ni kama credit tulipata. Tulipata kama faida niseme. Tulikuwa tunalinda faida tuliyoipata kwa dakika 45 za mwanzo. Dakika 42 tukuja na game plan ya kulinda. Kama mlivyoona mchezo ulikuwa mzuri, tumelinda. Tunashukuru Mungu. Hivyo tumelinda mpaka mwisho, basi tumepata matokeo, pointi 3 muhimu.
Naam, Magufuli ni timu ambayo ya hapa hapa Matundasi lakini haitajwi sana. Na kwa hiki nilichokifanya leo inawezekana mkawa mmeingia kwenye masikio ya watu kwa kiasi kikubwa sana. Una nini cha kuambia mashabiki ambao walikuwa labda wanaona kama ni timu ya kusuasua lakini pia walikuwa hawajategemea hiki mtakifanya kitu kama hiki? Una nini cha kuambia mashabiki wenu?
Kifupi tu mashabiki, napenda kuwapa moyo. Yaani hiki ambacho tumekifanya leo na naomba tumefanya chini ya kiwango kabisa. Kwa hiyo watarajie makubwa, mambo makubwa yanafuata, vitu vizuri watapata. Sisi mwisho wetu ni finali. Yaani mara nyingi sasa tumeingia kwenye mashindano, tuliingia kwenye mashindano kama Mioto FC tukafika finali. Sasa tumeingia kwenye mashindano kama Magufuli FC, watarajie kufika, sio kufika finali, kubeba ubingwa kabisa. Kwa hiyo mashabiki zetu wajiandae tu kunyanyua kombe na kuondoka nalo basi.
Ninatakia kila la heri.
Asante.
Captain.